DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Hawa Bihoga. Kwanza muhtasari wake. Umoja wa Ulaya huweka vikwazo kwa wazalishaji wa droni na makombora Iran. Na Katari inatathmini upya jukumu lake la upatanishi kati ya Israeli na Hamas. Na Umoja wa Mataifa watoa wito kwa Sudani Kusini kuharakisha uchaguzi uliocheleweshwa. Habari kamili. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kuweka vikwazo vipya kwa ndege zisizo na rubani na watengenezaji wa makombora wa Iran kutokana na shambulio la Tehran ambalo halijawahi kushuhudiwa dhidi ya Israeli mwishoni mwa juma lililopita. Mkuu wa Umoja wa Ulaya Charles Michel amesema vikwazo hivyo ni ishara na ujumbe wa wazi kwa Iran na nia ya umoja huo ni kuyalenga makampuni yanayotengeneza zana hizo. Umoja wa Ulaya tayari umeiwekea Iran vikwazo kutokana na usambazaji wake wa ndege zisizo na rubani kwa Urusi katika vita vyake nchini Ukraine, lakini vimekuwa na athari ndogo katika kuzorotesha uhusiano kati ya Tehran na Moscow. Tel Aviv. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock na mwenzake wa Uingereza David Cameron wametoa wito wa kujizuia baada ya kufanya mazungumzo ya kidiplomasia juu ya mgogoro nchini Israeli, huku kukiwa na hofu kwamba mvutano wa Iran unaweza kutoka nje ya udhibiti. Akiwa mjini Tel Aviv baada ya kukutana na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Rais Isaac Herzog, Baerbock aliisihi kwa mara nyingine Israeli kuchukua hatua zake kwa busara na uwajibikaji katika kukabiliana na mashambulizi ya Iran. Kwa upande wake, Waziri Cameron amesema anatumai Jerusalem itajibu kwa njia ambayo ni ya busara, vile vile ngumu na ambayo haitazidisha mzozo huo unaovuta nadhari ya kimataifa. Iran ilifanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya Israeli siku ya Jumamosi kwa mamia ya ndege zisizo na rubani na makombora, ikijibu shambulio kwenye ubalozi wake mdogo mjini Damascus. Jumuiya ya kimataifa imetolea wito wa pande zote kujizuia ili kuepusha mzozo kuwa mkubwa katika eneo hilo la Mashariki ya Kati ambalo bado linatafuta suluhu ya vita kati ya Israeli na Hamas katika ukanda wa Gaza. Cairo. Qatar imesema inatathmini tena jukumu lake kama mpatanishi kati ya Israeli na Hamas kutokana na kile ilichokisema kuna mipaka katika jukumu hilo lililonuia kuleta amani katika ukanda wa Gaza. Waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje Mohammed bin Abdulrahman, bila kutaja yeyote, amewaambia waandishi wa habari kwamba jukumu la Qatar limetumiwa vibaya na baadhi ya watu kutokana na ukomo na maslahi ya kisiasa. Aidha, ameongeza kwamba hatua hiyo imesababisha Qatar kufanya tathmini kamili juu ya jukumu lake lililofungamana na muktadha wa kibinadamu. Hapo awali, bin Abdurrahman alisema mazungumzo kati ya Israeli na Hamas ya kutafuta makubaliano ya usitishaji mapigano katika ukanda wa Gaza yamekwama. Qatar, Marekani na Misri wamekuwa wakisimamia mazungumzo ya wiki kadhaa ambayo pia yangeliwezesha kuachiliwa kwa mateka wa Israeli pamoja na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika jela za Israeli. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. New York. Umoja wa Mataifa umevitaka vyama vyote vya siasa nchini Sudani Kusini kuchukua hatua za haraka ili kuruhusu uchaguzi uliocheleweshwa kwa muda mrefu kufanyika mwishoni mwa mwaka. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliandika katika ripoti kwamba ni muhimu vyama kuchukua hatua za dharura katika kufanikisha uchaguzi huru wa haki na wa kuaminika. Sudan Kusini haijafanya uchaguzi tangu ilipojinyakulia uhuru wake kutoka Sudan mwaka 2011 na taifa hilo linakumbwa na mizozo sugu, umasikini na majanga ya asili. Mipango ya uchaguzi imevurugwa na mabishano makali baina ya Rais Salva Kiir na adui wake mkuu, makamu wa rais Riek Machar. Vikosi vinavyowatii wapinzani hao wawili vilipigana vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe kati ya mwaka 2013 na 2018 ambavyo vilisababisha vifo vya takribani watu 400,000 na mamilioni kuyakimbia makazi yao. Kiev.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jeshi lake limeshambulia uwanja wa ndege mkubwa wa Urusi Dzhankoi katika eneo linalokaliwa na la Crimea na kuwasifu makamanda wake walioongoza operesheni hiyo. Zelensky ametaja operesheni hiyo kuwa ni yenye mafanikio kutokana na jeshi la Ukraine kuripoti kuharibu miundombinu pamoja na vifaa vya kijeshi vya Urusi katika operesheni hiyo iliyofanyika kaskazini mwa rasi ya Crimea iliyonyakuliwa na kukaliwa na Urusi tangu mwaka 2014. Kwa upande mwingine, Urusi imeendelea kuvurumisha makombora katika miji ya Ukraine ambapo makombora matatu yameanguka katika mji wa kihistoria wa Chernihiv na kuua watu 17. Serikali ya Kiev imeendelea kuomba mifumo ya ulinzi wa anga kutoka kwa washirika wake ikiwemo Ulaya na Marekani. Bujumbura. Serikali ya Burundi na Umoja wa Mataifa wametoa wito wa kupatikana msaada wa kifedha ili kukabiliana na athari mbaya ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha na ambayo imesababisha karibu watu 100,000 kuyahama makazi yao katika nchi hiyo. Burundi ambayo Umoja wa Mataifa imesema ni miongoni mwa nchi 20 zilizo katika hatari kubwa ya kukabiliwa na athari za mabadiliko ya hali ya hewa imekumbwa na mvua isiyo na kikomo tangu mwezi Septemba mwaka jana, huku mji wake mkuu wa Bujumbura ukiharibiwa pakubwa na mafuriko kutokana na ujazo wa ziwa Tanganyika kuongezeka. Eneo la Afrika Mashariki limekuwa likikumbwa na mvua kubwa katika wiki za hivi karibuni ambazo zimegharimu maisha ya takriban watu 58 nchini Tanzania tangu kuanza mwezi huu, huku wengine 13 wakifariki nchini Kenya. Na hatimaye kandanda. Bayern Munich imetinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa baada ya kuitwanga Arsenal 1-0 katika mechi ya marudiano ya robo fainali iliyochezwa huko mjini Munich usiku wa kuamkia leo. Kwa ujumla, Bayern wametinga hatua hiyo ya nne bora kwa ushindi wa mabao 3-2 baada ya mechi ya mkumbo wa kwanza baina ya timu hizo mbili kuishia sare ya magoli 2-2 katika uwanja wa Emirates mjini London. Hii ndio mara ya kwanza Bayern kufuzu hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo tangu walipolishinda taji hilo mwaka 2020 walipowafunga PSG katika fainali.